Yo, this weekend pamekuwa pagumu sana, especially kwenye shows. Hold up, tuendelee. Tuanzie na Davido. Alikuwa na jambo lake London kwenye viwanja vya O2 Arena. How could I put this? Ilikuwa crazy. First ticket iliisha kwa muda mfupi, na kitu kizuri, entrance ilikuwa ya kibabe, huku wasanii kama the famous CKO, Focalistic, Patoranking, Tini the Entertainer, Adekunle Gold, Mayorkun, Reekado Banks na mastaa kibao wakifanya show izidi kuwa wild. Embu tuicheki kidogo. Same day Wizkid naye alikuwa na show yake Dubai katika tamasha la Brew Fest ambalo aliperform with lots of vibe. Trust me, weekend hii ilihitaji emergency call.
I love you, Dubai, man. I love Wizzy. Do we have any day one Wizkid fans in the building tonight?
Turudi Bongo na tuzungumze kuhusu Afro East Carnival. Siku tatu zote zilikuwa ni Harmonize Day. Tickets ziliisha na performance zilikuwa heavy. Aliingia na mtoto wake stejini and actually ilikuwa unyama sana. But the weird thing ilikuwa ni show ya Killy. Alikuja akiwa ndani ya sufuria. Seriously. It was weird lakini it was superb. Performance, the stage ilikuwa poa sana. Show zilikuwa heavy. Angela, Marioo, kumleta Q Chillah, Matonya, Ibra and stage iliwaka zaidi moto baada ya kumpandisha Rich Mavoko na kuperform their long time track Show Me.